Sasa saizi tuangalie margin, background color pamoja na padding. Background color, kuna jinsi ya kuweka background color kwenye HTML. Tutatumia hapa class myform ambapo tayari tulishawekea display flex. Tutaandika background color. Unaweza ukaandika by color name, naweza nikaandika hata red. Click save itatokea red, lakini mimi naenda kutumia RGB red, green na blue. Ndani humu nitaenda kuweka rangi ambazo tayari nimeshaona hizi zinafaa, itatokea hapo. Hiyo hapo ndo background color katika CSS. Kitu kingine hapa tunaenda kujifunza ni padding. Kabla tujaenda kuangalia padding, kwanza tuweke hii hapa form ambayo ni login form, tuiset size. Nitaandika width. Tunaweza tukaweka width pamoja na height. Nitaweka width pixels 250. Unaona imesogea upande wa huku. Kwa nini wakati kwenye flex hii hapa ilikaa katikati? Nijikumbushe kidogo kwenye display flex. Display flex hii hapa ni content ndani, yani ni zile element ambazo zitakuwa ndani ndo form zina, I mean ndo inaenda kufanya kazi. Kwa mfano hapa display flex sisi tumewekea hapa my form. Kwa hizi hapa zote ndani ya my form ndo zitaenda kukaa, I mean vertical. Kwa tukitaka hii form na yenyewe ikae katikati katika browser, itabidi tuende tukaiwekee hii hapa border display flex. Kwenye CSS hapa huku juu nitaenda nitacopy hizi hapa display flex, nitaenda nitascope, then nitakuja nitazipaste hapa kwenye board. Nikipaste unaona form imekuja kukaa katikati. Ni kuanzia hapa, hizi hapa ndo display flex ambayo imeenda kufanya hii hapa form ikae katikati. Kitu kingine hapa twende tukaangalie, nimesema ni padding. Padding ni nini? Padding ni ile nafasi ndani ya form. Hii hapa form yetu ya HTML kama inavyoonekana. Nafasi ambayo content ambazo zitakaa humu ndani, yani border kama unakoona kwenye ukingo hii hapa form kuna nafasi. Sasa tukitaka nafasi iongezeke au ipungue, tunatumia kitu ambacho kinaitwa padding. Kwa hapa chini nitakuja nitaandika padding, nitaandika labda 30 pixels. Unaona nafasi inaongezeka. Kwa hapa kuna nafasi nne, kuna nafasi ya kushoto na kulia, kuna nafasi ya top na bottom. Kwa hiyo naweza nikaandika hata padding top labda 30 pixels, yani ni upande wa juu. Pia naweza nikaongezea padding bottom. Padding bottom naweza nikaongezea pia nikaweka 20 pixels, manake padding upande wa chini. Pia naweza nikaandika padding left pamoja na padding right nikaziongezea. Hem, ngoja tuweke padding left, ta save pamoja na padding right. Unaona nafasi inabadilika, lakini haya maneno ni mengi. Kuna padding, naweza nikaweka padding shorthand property. Hii hapa ni neno moja naandika tu padding, alafu zingine right, left, bottom na top naweza kuziweka hapa hapa. Nitaandika tu 30 pixels, 30 pixels na 10 pixels. Nikiclick save ndo kama unavyoona hii hapa ndo padding shorthand property.